Kama kuna chochote kitaendelea basi mtakiona, kwa sababu hakuna kitakachojificha. Kama itatokea WCB ikawa ndo sehemu ambayo labda nitaelekea, mtaiona kwa sababu.
Msanii wa muziki wa Bongo Flava Ibraah ambaye juzi kati ameondoka lebo ya Konde Gang na kufungua timu yake mpya ambayo inajulikana kama Oya Gang yuko hapa nchini Kenya kwa ajili ya show, lakini kwa ajili ya mambo mengine ambayo yanahusiana na muziki wake, na amepata pia fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari, na moja kati ya swali ambalo mshikaji aliuliza ni kuhusiana na kama yeye ikitokea kwamba ataingia WCB, yani kama kuna uwezekano wowote ule yeye kuingia WCB. Lakini sasa yeye akatoa majibu mafupi kabisa, akasema kwamba kama hiyo ndio itakuwa hatua ambayo ataichukua ama ndio hatua ambayo itafuatia ama ndio itakuwa destiny yake mwisho wa siku, ni kwamba ni kitu ambacho dunia itakiona na watu wataelezwa, lakini pia ni kitu ambacho kitakuwa hakijajificha, maana hii ndio itakuwa familia yake na ndio watu ambao watakuwa wanasimamia kazi zake. Lakini anasema kwamba kwa sasa yeye yupo na timu yake Oya Gang ambao ndio wanasimamia kazi zake zote kwa sasa baada ya kuondoka lebo ya Konde Music. Anasema kabisa kwamba mbona akijiunga WCB kama hiyo ndio itakuwa familia yake mpya, basi kutakuwa hamna kitu cha kuficha, yaani kila kitu kitakuwa kiko wazi na kabisa dunia, mashabiki na watu wote watakuwa wanajua kabisa kwamba mshikaji ameingia WCB. Na sijui mbona mashabiki wengi sana wamekuwa wakiuliza hili swali kuhusiana na wasanii ambao wanatoka lebo ambazo zinaonekana kuwa ni lebo pinzani, kwa mfano Kings Music na Konde Music, lakini pia lebo ya WCB Wasafi. Wasanii wengi wa WCB wanaulizwa kwamba ikitokea kwamba unaingia Kings, ama msanii wa Kings anauliza kwamba ikitokea WCB wanakutaka, ama ikitokea Konde Music wanakutaka, inakuwaje kuhusiana na hilo? Lakini kwa majibu ya Ibraah ni kwamba mwisho wa siku si ni biashara, si mwisho wa siku si ni kazi kama kazi zingine. So ikitokea kwamba mtu ameitoka lebo akaenda lebo nyingine, basi taarifa zinawekwa wazi, mashabiki wanajua na dunia pia inajua kabisa kwamba huyu ambaye alikuwepo sehemu fulani ndio kahamia huko. Anyway, Ibraah is in the country bwana. Ibraah yuko Nairobi, yupo kwa ajili ya kufanya vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na muziki wake. Ibraah yupo kwa ajili ya show. Naambia kwamba kuna tamasha kadhaa ambazo zinamsubiri, lakini pia yupo kwa ajili ya masuala mengine ya muziki na burudani. Sasa sijui kama pia kuna mipango ya collab ambayo amekuja kuifanya, lakini kifupi ni kwamba nadhani kwamba Oya Gang wanafanya kazi nzuri, maana jamaa kutoka ametoka Konde Gang bana, amepata fursa, amepiga show kadhaa, lakini pia amefanya interview za kutosha na ameanza pia safari za ndani na nje ya Tanzania. Hii itakuwa ni ishara nzuri sana kwa career yake na future yake kwenye game la muziki wa Bongo Flava.